SQF kila mwaka kwa mwaka wa nne sasa tunafanya mambo kadhaa yanayoambatana na upasuaji wa midomo sungura bure kwa Watanzania wote katika mikoa mbalimbali. Tumekuwa tukifanya marathon kila mwaka mwezi wa 9, lakini kabla ya marathon tunakuwa na mafunzo kwa ajili ya kuokoa majeruhi. Na haya mafunzo tumekuwa tukiyatoa kwa askari polisi, traffic police, ili kuweza kuwapa uwezo wa kitaaluma kitibabu ili waweze kuokoa maisha ya watu inapotokea ajali, kwa sababu kama taifa hatuna huduma za dharura nje ya hospitali ambazo zinaeleweka. Kwa maeneo mengi ajali zikitokea unakuta watu wanaumia, wanachelewa kuokolewa, lakini askari kwa sababu ndio watu wa kwanza kufika maeneo hayo kwa mara nyingi, tunawapa uwezo wa kitaaluma sasa, mbinu za kuweza kumtoa mtu kwenye eneo la ajali kama ni ndani ya gari vizuri bila kuendelea kumuumiza, lakini pia huduma ya hapo anapokuwa amemtoa kwenye gari amfanyie nini, huduma za awali ili aweze kuendelea asiumie zaidi, na hivyo kuweza kunotify au kuwapigia hospitali husika ambazo ziko karibu ili waweze kumchukua na kuweza kumpeleka mjeruhiwa huyo katika hospitali. Sasa kutokana na hilo, sisi kama SQF kwa mwaka wa nne sasa tumeleta marafiki zetu ambao ni madaktari na mabingwa wa tiba za dharura kutoka nchini Marekani, na leo wameanza kufundisha askari takriban 20 wa usalama barabarani hapa jijini Arusha, na mafunzo yameanza vizuri sana. Ni mafunzo ya siku 3, kwa hiyo utakuwa na kundi la kwanza ambao wanafundishwa kwa siku 3 za kwanza, then kundi la pili kwa siku 3 na kundi la mwisho kwa siku 3 tena. Kwa hiyo tunategemea tunapokuwa tumemaliza mafunzo ambayo ni siku 9, tutakuwa na askari wa usalama barabarani ambao wamefundishwa mafunzo haya kwa vitendo zaidi ya 60. Na hili limekuwa na impact kubwa sana katika jamii kwa sababu tunaona askari jinsi ambao wanajitolea na kufanya kazi katika mazingira hayo, lakini tunapoongezea uwezo wa kitaaluma na mbinu za kuweza kuokoa maisha ya majeruhi, wanakuwa na uwezo mkubwa zaidi na kujiamini zaidi ili kuweza kuokoa maisha ya watu wanaoweza kuwa katika maeneo ya ajali. Kwa hivi sisi kama SQF tukimaliza tukio hili sasa la mafunzo haya, ndio tunaelekea katika mbio yetu ya SQF ambayo itafanyika tarehe 4 mwezi wa 9, ambako tunategemea mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Waziri Nassoro Mazrui, Waziri wa Afya Zanzibar, na mganga mkuu wa serikali Dr. Aifelo Sichalwe watakuwa pamoja nasi. Na watu wameanza kujisajili katika maeneo mbalimbali ikiwemo katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid hapa Arusha, lakini pia katika hoteli ya Palace hapa jijini Arusha na katika hospitali ya Edward Michaud iliyoko Sinza A kule jijini Dar es Salaam. Lakini pia kwa namba unazoziona kwenye skrini yako unaweza ukapiga na ukapata maelezo zaidi pamoja na jinsi ya kulipia usajili wako ili uweze kushiriki pamoja nasi katika marathon hii. Makusudi mawili makuu ya marathon hii ni kuokoa maisha ya hawa watoto wenye midomo wazi, kwamba tuwapate, jamii ielewe, wawalete kwetu ili sisi tuweze kuwapatia huduma bure bila malipo yoyote ili waendelee na maisha yao kama raia wengine. Lakini pili, fedha zote zinazotumia watu wanazolipa kwa ajili ya marathon hii zinaenda kusaidia kulipa gharama za matibabu katika hospitali wa shirika ambazo tuna hospitali zaidi ya 15 katika Tanzania bara na Zanzibar.
Leo ni siku yangu ya mafunzo ya kwanza ambayo inatujengea uwezo wa kuweza kutoa msaada hasa unapokutana tukio la ajali. Kwa hiyo kwa namna pekee nimefurahi kuongeza ujuzi katika namna ya kuhudumia majeruhi katika tukio la ajali. Tumeona namna gani ya mambo makuu matatu ya kuzingatia iwapo tukio la ajali limetokea. Cha kwanza ni usalama wangu kwanza, lakini cha pili ni kuangalia huyu mgonjwa amepata majeraha sehemu zipi na namna gani ya kuweza kugundua ni kipi cha kutoa kipaumbele kwake katika msaada huo ili kuokoa maisha yake. Hivyo basi nadhani kadri ya siku zitakavyoendelea tutapata mengi zaidi ambayo yatasaidia kuweza kuokoa na kuelimisha jamii na hatimaye kabisa majeruhi hawa waweze kupata tiba salama na sisi kusevu na kuokoa maisha yao kwa ujumla.